Tena njema. Leo siku ya tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema jibu tu kwa upendo. Jibu tu kwa upendo. Na andiko la ufunguzi kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 katika tafsiri ile King James ambao unasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, wabarikini wale wanaowalaani ninyi, wafanyieni mema wale wanaowachukia, na waombeeni wale wanaowaudhi na wanaowatesa. Haleluya. Mtazamo wa kipekee sana. Mchungaji anaanza kusema kutoka katika mstari wetu hapo juu, ni wazi kuwa daima watakuwepo wale ambao wanakuchukia, kuudhi au kudharau, walakini unaruhusiwa tu kuwajibu katika pendo. Amen. Matendo au tabia zao hazipaswi kamwe kukuhamasisha kutenda kinyume na asili yako ya kweli ambayo ni upendo. Kwa asili yako ya kweli, kama wewe ni Mkristo, kama umezaliwa mara ya pili, ni upendo. Mungu ni pendo, na yeye apendaye ni wa Mungu, naye anamjua Mungu. Mchungaji anaendelea kusema, muktasari wa tabia ya Mungu ni upendo. Hivyo imetupasa kumfuatisha na kumwigiza yeye kwa kuenenda katika pendo. Kusoma katika waraka wa Efeso sura 5 sura 2 katika tafsiri ya Amplified inatuhimiza, enendeni katika pendo, mkiheshimiana na kupendana ninyi kwa ninyi, kama vile Kristo alivyotupenda na kujitoa nafsi yake kwa ajili yetu, sadaka ya kuchinjwa na dhabihu kwa Mungu kwa ajili yenu, ili mpate kuwa harufu nzuri ya manukato. Haleluya, haleluya. Na pia usoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 inasema, wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Hii ni nzuri sana. Katika safari yetu ya imani, tukaja anasema daima watakuwepo wale wanaotujaribu. Kila mtu ambaye unakutana naye au kujihusisha naye amewekwa hapo na Mungu kwa manufaa yako. Haleluya. Hii ni fikra tofauti kabisa. Kwa hiyo hakuna mtu anakuja katika maisha yako kwa bahati mbaya. Ama wanakusaidia au kinyume na wewe, haibadilishi kitu chochote. Haizuii mpango wa Mungu wa kukuinua. Haleluya. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia baraka yako. Endapo wanakupenda, wanakujali na kusaidia, wathamini. Shukuru Mungu kwa ajili yao. Ikiwa ni vinginevyo, haijalishi, wewe wapende tu. Amen. Wewe onyesha upendo, dhihirisha upendo kila siku itwayo leo, kwa sababu Mungu ni upendo, naye apendaye ni wa Mungu. Kwa mfano, endapo mtu amekushtumu kwa kitu kisicho cha ukweli au amekudanganya, usihuzunishwe na kujaribu kutaka kuthibitisha kutohusika kwako kiasi kwamba ikafikia hatua ambayo haina faida katika haki. Wajaribu kukanyaga watu kichwani ili kuthibitisha kwamba sijakosea. Usiende huko. Badala yake, endelea kuenenda katika pendo. Upendo ni nguvu. Ni nguvu kubwa kuliko nguvu zote ulimwenguni. Hey, haleluya. Ni nguvu hiyo, na nguvu hiyo hushinda daima. Mchungaji anatukumbusha kwamba upendo ni nguvu kubwa kuliko nguvu zote ulimwenguni. Nafikiri ile nguvu ya nuclear, nguvu ya mvutano au gravity. Mchungaji anatukumbusha, anatuambia upendo ni nguvu kuu kuliko nguvu yote ulimwenguni. Haleluya. Kuenenda kwetu katika pendo ni ushahidi wa msingi kabisa ya kuwa tunampenda Bwana, na hilo linanena kuhusu kuwa kitu kimoja na Mungu na kufanana kwetu na yeye. Kwa maana unapodhihirisha upendo, unadhihirisha asili yako kwamba wewe ni wa Mungu, wewe ni kitu kimoja pamoja na Mungu. Ukisoma katika Warumi sura 5 mstari wa 5 inasema kwamba pendo la Mungu limemiminwa kwa wingi katika roho zetu na Roho Mtakatifu. Hii ina maana kwamba una uwezo wa kupenda kama yeye apendavyo. Haleluya. Wewe una uwezo wa kumpenda mtu yeyote ulimwenguni. Haleluya. Yesu alisema hivyo, watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu Mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hii ni kitabu cha Injili ya Yohana sura 13 mstari wa 35. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji anahitimisha kwa kusema namna kuu jinsi gani ya kutofautisha sisi na ulimwengu. Kama muamini Kristo, wewe sio ulimwengu huu, na una tofauti kubwa kabisa kati yako wewe na ulimwengu. Na namna mojawapo ya kuonyesha tofauti ni kuenenda katika upendo. Naomba tufanye sala hii kwa pamoja. Sema: Baba mpendwa, umenikirimia uweza wa kupenda kama wewe, nami ninakushukuru mno. Umenikirimia ufahamu wa ajabu katika mapana na marefu ya pendo lako, na pendo hilo linang'aa ndani yangu kwa wingi kwa ajili ya watu wote walionizunguka. Asante kwa kunifanya kuwa msambazaji wa wema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Wow. Maana mimi na wewe ni wasambazaji wa fadhili na rehema za Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa tunaweza kusoma zaidi kuhusiana na somo la leo kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 27 mpaka wa 35. Haleluya. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya utenzi